Kitu cha kwanza ambacho watu wamehoji sana ni mara baada ya kumwona Diamond Platnumz anatoboa pua. Umeona eh? Nafikiri hii video clip ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali tuliitazama, na comment ambazo zilitolewa ilikuwa ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz anatoboa pua, sasa hivi tunaenda kumaliza wale vijana malijari ambao tuko nao nchini. Umeona eh? Pengine yeye ametoboa tu kwa ajili ya ustaa, kwa ajili ya shughuli zake za kimziki na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo Harmonize pia naye akashare na sisi kupitia Insta story yake, akatuonyesha kwamba jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz ni jambo ambalo yeye alishalifanya before, yani maana yake kama ni pua alishatoboa zamani, yani anajaribu kumuonyesha kwamba yeye ni mkubwa zaidi kuliko Diamond Platnumz. Kitu kingine ambacho watu wamekizungumza sana ni kuna clip moja ambayo iliwahi kutembea sana ya Diamond Platnumz akipiga penati. Sasa sijui alikuwa wapi, lakini alionekana akiwa uwanjani kama wanafanya mazoezi na akajaribu kupiga penati, alafu akawa kama anazungumza maneno fulani hivi, akawa anazungumzia Wasafi CGFM na nini na vitu vingine vingi sana. Sasa clip kama ile ile imekuja kuonekana pia kwa Harmonize, na ameonekana akipiga penati alafu akawa katika mazingira ambayo alionekana Diamond Platnumz. Sasa inawezekana Harmonize amefanya hivi ikiwa ni majibu ambayo pengine amempa Baba Levo ambaye ni Blue Chawa kutoka lebo ya WCB kwa Diamond Platnumz, ambaye aliwahi kusema juzi kati kwamba level ya kujilinganisha, yani Harmonize anatakiwa ajilinganishe na wasanii kama kina Mbosso, kina Lavalava, kina Rayvanny, umeona eh? Lakini level yake sio level ambayo anaweza akajilinganisha na msanii kama Diamond Platnumz. Na hii ilitokana na namna ambavyo Harmonize alikopi ile tarehe ambayo ilikuwa imetangazwa na Mbosso kwa ajili ya kuachia EP yake, naye akasema kwamba tarehe hiyo hiyo anakwenda kuachia albamu yake ya tatu. Umeona bwana, hicho ndio kilimfanya pia official Baba Levo azungumze na kusema kwamba level yake sasa ni Mbosso. Kama amechagua kupambana na Mbosso, hiyo ni uamuzi wa busara ambao ameufanya, kwani hawezi kupambana na Diamond Platnumz. Diamond alishaenda viral zaidi, kwa hiyo yeye hawezi kufika huko hata siku moja, na uwezo wake bado haujafikia kupambana na Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa kufananisha kwa matukio haya ambayo pengine watu wanajiuliza sana kwamba kwa nini Diamond akifanya jambo fulani Harmonize naye pia anafanya, Diamond akifanya hiki Harmonize pia naye anafanya. Imetoka kwenye issue ya kutoboa pua. Diamond Platnumz alivyoonekana tu kwenye ile clip kwamba anatoboa pua, Harmonize naye pia leo ameshare kwamba yeye mbona pua ameshatoboa zamani, yani kitu anachokifanya Diamond yeye alishakifanya kitambo. Umeona bwana. Haya, ikatokea hiyo clip ambayo Diamond Platnumz alionyesha uwezo wake kwenye soka na Harmonize pia naye ameonyesha uwezo wake kwenye mpira, japo tunafahamu kwamba ndoto ambazo alikuwa nazo Harmonize kipindi cha nyuma, kabla hajawa na ndoto za kuja kuwa msanii mkubwa Tanzania, aliwaza kuwa mcheza mpira. Umeona eh? Yani alikuwa na ndoto ambazo pengine angetumia kipaji chake cha kucheza mpira kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake kwenye pitch na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa mimi hizi clip mbili nataka tu uje kwenye comment hapa alafu tuambie mfanano huu wa matukio, kwa nini hawa watu wanakuwa wanafanya hivi vitu? Ni kwamba wanaambizana ama ni ulimbukeni tu wa mtu kumuona mtu mwingine amefanya jambo fulani naye pia anafanya? Hii ni MD Entertainment, mimi naitwa Pona Neto. Karibu sana kwenye comment, mimi nakusubiri pale.